Hello, mambo vipi ndugu zangu, mashabiki wa GA Power Production, mashabiki wa BIN JUSTIN. Is another day, tuko hapa kwa mara ya kwanza kabisa mimi na management timu yangu ya GA Power Production. Kwa mara ya kwanza tumekuja ku introduce kama tulivyowaambia kwenye exclusive ambayo nilifanya jana kwamba GA Power Production tunakwenda ku introduce new management ambayo tuko nayo sasa hivi. Nafikiri ndio hao ambao mnawaona hapa kwenye TV. Sitaongea sana kwa siku ya leo, nafikiri wao wenyewe ndio watajitambulisha kila mtu kwa nafasi yake, lakini hapa ni management mpya ya GA Power Production. Ina maana ukiwaona hawa ndio umeiona GA Power Production, umeona BIN JUSTIN. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa update kwa upande wa production, kwa upande wangu mimi pia BIN JUSTIN ambaye naongea hapa, nafikiri kila kitu ambacho kitakachoendelea ambacho mtakuwa nakiona, mnatakiwa muwafuate hawa ambao mnawaona hapa. Watajitambulisha wenyewe na wataongea kila mtu kwa nafasi yake. Ila tunaendelea kwa support wasanii wenzetu ambao wanafanya vizuri, ambao wako under GA Power Production, na tunaendelea kushukuru sana kwa nafasi zenu ambazo mnazidi kutuonesha, ina maana kutusapoti kwa kila idara ambayo tunaifanya huu muziki wetu ambao tumeanzisha hapa USA. Tunashukuru sana mashabiki zetu, maana hamjawahi kutuangusha hata siku moja since tumeanza mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana kwa nafasi yenu na uwepo wenu ni mkubwa sana kwetu. So nafikiri hapa ni nafasi ya kuwakabidhi wao wenyewe wajitambulishe, na kila mtu anasema nafasi yake, anaishi wapi na role yake ni ipi kwenye uongozi wa GA Power Production. Karibu.
Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Mastercard Deblo Wasafi King Lion. Ya kweli kweli tunaendelea kufurahi kupata nafasi sababu Mungu ametuwezesha kufika siku ya leo, na kama alivyoongea B Justin, tuko hapa sababu ya kumsapoti, tuko hapa sababu ya kumpatia mwongozo na kusimamia kazi zake. Najua walio wengi wananifahamu kama nimeshajitambulisha hapo, na kulingana maandalizi ya kazi zake kwa sasa hivi, sababu anaandaa EP launch, na tunaweza kweli kweli kusimamia kazi mimi na mwenzangu Mitachi Boy, na tuko kwenye maandalizi kabisa, na nafikiria kwamba maandalizi ambayo tunayafanya kwa sasa mambo yanaenda vizuri, na tuko kwenye kipengele cha kuuza tiketi na tunaona mapokezi ni mazuri, na kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kupata tiketi zetu, tutaendelea kutoa mwongozo jinsi gani mtu anaweza akapata tiketi, na tutaendelea kutoa namba zetu, na kama kuna mtu ambaye atakuwa na uhitaji wa tiketi anaweza akawasiliana na sisi tukaangalia jinsi gani ya kumfikishia tiketi zetu. Watu ambao wapo Georgia Atlanta tunaweza tukawaomba kabisa. Watu ambao wako nje ya state like Nashville, Kentucky tunaweza tukawaomba vile vile waweze kujiandaa, maana ili tukio ambalo tunakwenda kuliandaa ni tukio la kipekee, halijawahi kutokea Georgia. Hii itakuwa kwa mara ya kwanza, na nahisi tu hatutakuwa na mengi ya kuongea, lakini maandalizi yetu kabisa yameshiba, na kitu ambacho tumekwenda kukisimamia kwa nia moja. Tunakwenda kusapoti kazi za msanii wetu ambazo anazifanya, na tunakwenda kusapoti kazi za wasanii ambao wako under label ya GA Power. Kila kitu kwa sasa hivi kitakuwa kinatoka kwa mpangilio wetu, mwongozo wenu. Mashabiki tunaomba muwasapoti, maana kwa sasa hivi kazi ambazo wanazifanya zipo serious, na tunakwenda kulisimamia hivyo kama management, na hivyo hivyo tukwende kuwakaribisha kupata tiketi zetu hizi hapa, na tiketi zetu kabisa ziko kwa bei ambayo iko affordable, yani ni bei kabisa, bei rafiki, $20, $20 kwa regular, $40 couple na $50 VIP. Na kama hujapata tiketi zetu, nafikiria tiketi zinakwenda kuisha soon. Ukiona tumeposti sold out, yani hivyo umekwenda kuikosa hii nafasi. Kwa hiyo tunakwenda kuwaomba watu wote ambao bado hawajapata tiketi kwa sasa hivi wawahi kabisa kuwasiliana na sisi ili wapate tiketi. Ya ngoja kwanza nistope kwa hapo, nimkaribishe mwenzangu Mitachi Boy na yeye aweze kuongezea, alafu tutakwenda Mwongozo jinsi gani tiketi mtakwenda kuzipata. Asanteni sana.
Ya, so na mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi kama leo, na namshukuru Mungu kwa maana mimi ni mzima. Namshukuru Mungu kwa maana tumeonana tena, muda mrefu hatujaonana, na nipo mbele yenu kwenye vyombo vya habari hivi hapa kuwatangazia tu uongozi wa B Justin mpya na ambao tumejitolea kabisa tena kidete, tumejitolea kwa hamu sana na kwa shauku kubwa kama mwenzangu Mastercard alivyotoka kuongea hapo. Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Shukuru Mitach. Unaweza ukaniambia kwa majina mengine naitwa Mitach Boy au tena majina yangu. So napenda sana sanaa. Mimi ni mwana sanaa na napenda sana sanaa na napenda kutoa support yangu kubwa sana kwenye sanaa. Kitu ambacho naweza nikaongea tu kwa mbele ya jamii wanaotutazama hapa ni kwamba tumejitoa sana na tunazidi kujitoa sana na tutazidi kumpambania B Justin and then na GA Power Production yote ambayo ipo chini yetu. Nafikiri huu ni uongozi mpya wa GA Power Production, utakuja na ratiba zake, mikakati tofauti, ratiba zote zitapangwa. Wasanii wote ambao chini ya GA Power Production watakuwa wapo kwenye muongozo mzuri sana, kwa maana nafikiri tumeingia sisi wote kama management ya GA Power Production tunajielewa na tunajitambua na tunajua tunachokifanya. Kitu ambacho naweza nikaongea ni kwamba sisi ni jamii na GA Power Production haiwezi kafanya kitu bila jamii nyie mnaotuangalia mdao. GA Power Production haina uwezo wa kusapoti kitu chochote tofauti na nyinyi ndugu zetu wanaotutazama mdao. Kwa hiyo tunahitaji support yenu kubwa sana, na tuko na sherehe ya uzinduzi ya EP ya B Justin inaenda kwa jina la EF EP Launch ya inayopatikana na nyimbo nyingi sana, na kuna baadhi ya wasanii tofauti tofauti ambao tumewaalika mle, na tunaandaa ni event kubwa sana haijawahi kutokea kwa hapa Marekani kwa msanii yoyote yule. Kwa hiyo B Justin ndo msanii wa kwanza kutengeneza EP hiyo. Kwa hiyo tunahitaji sana tu support yenu kwa jamii, tuzidi kusapotiana. Hawezi akaweza lolote B Justin bila nyinyi ndugu zetu, na hatuwezi lolote kumsupport bila nyinyi ndugu zetu. Kwa hiyo tunahitaji support yenu nyinyi ndugu zetu, na tunawapenda sana, tunawapenda sana. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana, na kama tiketi zilivyoonyeshwa hapo zipo ni hizi hapa tiketi zinatoka kwa bei nafuu sana. Nafikiri kwa wote anaofanya kazi Marekani anaona hela ni kitu cha kawaida sana, na tunaharibu hela kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo unapotoa hela kwa kumsupport ndugu yako sio kitu kibaya sana, kwa maana ni uwezo tu ule wa Mungu ambao amekupa, unafanya kazi na unapambania maisha. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana sisi kwa sisi ili kazi zetu zizidi kuendelea mbele. Kwa hiyo nawaomba sana wale ndugu zangu wa mashabiki wa B Justin au mashabiki wa GA Power Production wanaotutazama muda huu, tununue tiketi, zipo nafikiri zimeshatangazwa hapa. Ukiwa bachelor kama bachelor au single kama single, uko na dola yako 20 unaweza kupata tiketi utaingia. Ukija na couple, ukiwa na mpenzi wako, mnaweza mkapata tiketi kwa $40, na wale VIP ni inatoka kwa $50, kwa hiyo ni dola 50. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote hiyo tarehe 21 Disemba ni mwaka huu. Kwa hiyo tutakuwa hapa hapa Georgia, Atlanta. Nafikiri tutafanya vitu vingi sana na mtaona mengi sana, na mtaona kama manager hii ya B Justin mpya au tuseme management ya B Justin mpya imeandaa kitu gani na imepanga kitu gani. Mtakuja kuona na mtatazama, na kikubwa sana tunawaalika tu, support yenu ni kubwa sana ambayo mnazidi kutuonyesha. Kwa hiyo tunataka tu support ya mwisho ni siku ya sherehe. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, nawapenda nyote, asanteni sana.
Yes, wandugu watazamaji wa GA Power TV, Kaka Jambazi TV, kama tulivyoongea hapo awali kwamba sisi ndo management mpya ya msanii B Justin Simbo, na tumejitoa kwa kusimamia kazi zake, na kama tumejitoa kwa kusimamia kazi zake, tupo serious na hii issue, na tunahakikisha kwamba B Justin kuanzia sasa kazi zake zitakuwa zinatoka kazi ambazo kabisa zimepitishwa na sisi, tumezisimamia sisi, tumetoa mwongozo sisi. Kwa wale ambao labda walikuwa nafikiria kwamba B Justin atapoa, B Justin hawezi akapoa tena, cause tunakwenda kuzisimamia kazi zake, na tunaanza na IP.
EP ambayo tumeisimamia sisi, tumeandaa hii event kali ambayo haijawahi kutokea Georgia Atlanta kwa wasanii ambao wanaimba Kiswahili, itakuwa the first one. Kwa hiyo sie tunawaomba na tunawaambia jamani, njooni mumsupport B Justin. Hii haijawahi kutokea Atlanta. Wote ambao tunaishi Atlanta tunajua, kwa wasanii wote ambao wanaimba Kiswahili, wasanii ambao wako under label ya GA Power Production, kazi ambazo watakwenda kuzitoa sasa hivi ni kazi ambazo zimeshiba koze tumezisimamia. Na mimi kama Mastercard nimejitolea kama manager wa B Justin and GA Power Production. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi kushirikiana na mwenzangu Mitachi Boy tunakwenda kuhakikisha kabisa kila kitu tunakisimamia na tunatoa mwongozo mzuri. Kwa hiyo ndugu zetu watazamaji wa GA Power TV, wa Kaka Jambazi TV, tunawaomba kabisa muwasapoti wasanii wetu cause tumesimamia kazi zao na zitakuwa kazi ambazo zinatoka zinafuata kila kitu, yani protocol itakuwa imesimamiwa na imeshiba kweli kweli. Kwa hiyo asanteni sana. Kama ndugu yangu Mitachi Boy na lingine la kuongezea unaweza kuongezea.
Yeah. Na mimi naweza nikala la kuongeza tu ni kwamba GA Power Production tumeishika na tupo na serious na tunaandaa vitu vikubwa sana kwa wasanii wote wa GA Power Production, na kuna kikosi kipya ambacho kitaingia siku hizi mbili tatu, tutatangaza. Kuna wasanii fulani ambao tumeshawaandaa ambao tutakuwa nao kwenye GA Power Production. Ni wasanii wapya, tutawasajili soon, tutawatangaza ikifika nafasi hiyo, tutawaambia ndugu zetu ili mjue kwamba GA Power Production imekuja kutofauti kabisa. Na kuna baadhi ya wasanii ambao tumeshaweka kwenye listi ambao tumeshaongea nao moja mbili tatu. Kwa hiyo tunawasubiri tu kuwasaini GA Power Production. Kwa hiyo na tuwe makini sana, GA Power Production ipo na nguvu kubwa sana kwa maana imesimamiwa na Mitachi Boy and then na Mastercard. Ni vitu vingi sana ambavyo tutakavyovifanya. Kwa hatutakubali B Justin ashuke kimziki, hatutakubali GA Power Production ishuke. Kila msanii wetu tutamsapoti kadri tunavyo support msanii wao mkubwa au msanii legend wao B Justin au msimamizi wao kwa wasanii wenzao B Justin. Kwa hiyo tutatoa support kubwa sana kwa chochote kile. Lazima tujue kazi yetu inaenda mbele na mziki wetu usonge mbele wa Kiafrika. Kwa hiyo tunawaomba sana na tuna ubunifu mwingi sana na tuna vitu vingi sana ambavyo tunaviwaza hapo mbele. Baada ya EP hapa ikimalizika, nafikiri kutakuja tu jambo, tuseme tutakuja mambo mengine huko mbele ambayo tutaandaa sisi kama vile management, na kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya GA Power Production. Kwa hiyo tunaombeni tu, asanteni sana kwa ndugu zetu mnaozidi kutuangalia kwa mdao.
Yes, nahisi mmesikiliza maneno ya management walivyoongea, Mastercard pamoja na Mitachi Boy. Nahisi ndo machache haya ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Nahisi kama waandishi wa habari ambao walio hapa GA Power TV, Kaka Jambazi TV na TV zingine ambazo zimekuja sasa hivi. Kwa hiyo ni muda wenu wa yaani mjisikie huru kama kuna swali yoyote ambao mtakayouliza kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza. Karibuni ndugu zanguni.
Ya, nafikiri kama mlivyotuambia, Mitachi Boy hapo amegusia sana kuhusiana na kuna jambo lingine ambalo linakuja. Vipi tutegemee jambo gani ambalo linakuja? Labda mnaweza tuweka wazi sisi waandishi wa habari ili kufahamu mengi zaidi.
Ya, kwa kusema tu kiukweli kwamba nimetamka kwamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinakuja hapo mbele. Tuseme tu tumeanza na EP, na kama tumeanza na EP, mwisho wa siku kunaweza ukaja, tunaweza tukatengeneza album au tunaweza tukatengeneza collaboration zinakuwa nyingi sana, au tunaweza tukatengeneza kitu kingine tofauti na EP. Na ndio maana nimesema kuna mambo mengi sana hapo mbele ambayo tunaandaa kwa msanii wetu au kwa wasanii wetu wa GA Power Production.
Na vipi kuhusiana na EP yenyewe, kama nilivyotuambia ina nyimbo ngapi? Labda sisi kama sisi tungetamani kwanza kujua labda ina nyimbo ngapi.
Kwa EP kusema, kwa kutamka leo hatuwezi tukatamka kwa maana tunawaandalia tu siku ya sherehe ndio mtakuja kujua kama EP yetu ina nyimbo ngapi na tumeandaa nyimbo ngapi. Hivyo vitu mtakuja kujulia kule watangazaji. Hapo hatuwezi tukatangaza, mtatusamea.
Lakini mnaweza mkatuambia mkatudokeza kuhusiana na wasanii ni wangapi ambao wako ndani ya EP ambao wamefanya collaboration?
Kwa wasanii ni wengi sana ambao tumeandaa, ni wengi sana na collaboration ni kubwa nyingi sana.
Lakini mnaweza mkatuambia kidogo mkatupata kionjo.
Nafikiri kizuri sana watangazaji mtakuwa pale kwenye sherehe, tutawaalika, mtakuwa pale, nafikiri mtakuwa waalikwa rasmi kabisa kama vile TV. Kwa hiyo Kwa siku hiyo tutakuwa pale na tutafanya matangazo na mtajua wasanii ambao wapo kwenye EP ambao tumewaalika.
Na vipi tutegemee wasanii wa hapa Marekani au nje pia ya nchi?
Ni hapa Marekani na nje ya nchi na nje ya hapa Marekani.
Na mmejipangaje labda kuhusiana na event, kwa sababu mmesema kwamba event itakuwa ni ya moto sana ambayo haijawahi kutokea kama alivyosema mkuu Mastercard. Hebu tuambie kwamba kuna surprise gani huko kwenye event, labda tujibu Mastercard.
Yes, kwa maelezo ambayo tumetoa, hii haijawahi kutokea. Nikisema haijawahi kutokea cause mimi naishi hapa Georgia takriban miaka 7 na ninajua event zinavyoendeshwa hapa Georgia. Sisi kama Swahili Nation hii tumeiandaa kwa ukubwa huu ambao tumeuandaa, haijawahi kutokea. Yeah. Kwa hiyo event yetu itakuwa event ya kipekee. Kwanza ni event ya kipekee sababu tunaenda kufunga mwaka. Tunaenda kufunga mwaka na B Justin. Kuko free parking, watu wanapaki magari bure. Kuko free drinks. Wale wenzetu ambao wanakunywa wine kidogo watapata wine. Kuna chakula vile vile, ndio maana nasema haijawahi kutokea.
Okay.
Kwa hiyo niombe tu watu wanunue ticket. Watu wanunue ticket cause hii haijawahi kutokea na nifunga mwaka. Kwa hiyo EP yetu ina mambo mapya, ina mambo makubwa, na hivyo hivyo tu kila mtu anunue ticket ili aje enjoy na sisi.
So na vipi kuhusiana na kwa ticket kwa wale ambao wanakuja nje ya state, vipi watapataje ticket? Maana nimeona ni ticket za hapa hapa Georgia tu. So kwa wale ambao wapo ndani ya nje ya state wanaweza nunuaje ticket?
Ya, tiketi zetu kama tulivyotoa mwongozo, wale watu ambao wanafuatilia GA Power TV, wale watu ambao wanafuatilia Kaka Jambazi TV, wale watu ambao wanafuatilia B Justin mwenyewe kwenye Instagram yake, kila sehemu yetu ya social media tunatoa mwongozo jinsi gani mtu anaweza kupata tiketi. Na tunajua sasa hivi dunia sasa hivi ipo kiganjani. Kuna watu wanaweza wakanunua tiketi kupitia online na kuna watu ambao unaweza ukakutana nao wakanunua kupitia hizi kadi zetu za tiketi. Kwa hiyo kama mnavyojua manager wa B Justin na Mitachi Boy anatokea Kentucky. Kwa hiyo watu ambao wanaishi Kentucky tiketi zetu watazipata tu kwa nafuu. Watu ambao wako Nashville tiketi zetu watazipata tu kwa nafuu. Kwa hiyo tumejipanga kabisa kwa kila njia ili kila mtu tiketi zetu zimfikie. Kwa hiyo ni swala la kufuatilia account YouTube ya GA Power TV, kufuatilia Kaka Jambazi hivyo hivyo, na yeye atakuwa anatoa miongozo jinsi gani ya kupata tiketi na kumfuatilia B Justin kwenye Instagram yake. Kila sehemu ya social media tutakuwa tunatoa mwongozo jinsi gani mtu atapata tiketi zetu. Asante.
Ya, ngoja kwanza tumuulize Simba mwenyewe kuhusiana na EP yake, kuhusiana na maana mashabiki wengi wanadai kwamba wanategemea wanauliza kwamba utaingia na helicopter. Hiyo ni kweli ama vipi mzee? Hebu tuweke kwanza kidogo wazi hapo mwanangu.
Ya, nafikiria kwamba ningeambia mashabiki zangu, mashabiki wa Gapa Production, mashabiki wa Bin Justin, wategemee kuona vitu tofauti ambavyo hawajawahi kuviona. Mafua, msumbuaji hapa.
Ya, nafikiri kwamba kama ulivyotangaza EP yako kubwa, first time kabisa kuachia kazi kubwa.
Ndio. Ndio.
Na lakini tukiachana hivyo, mashabiki zako wengi wanatamani kwanza kujua Bin Justin utingiaji, maana kuna wengine wanasema kwamba unaingia na helicopter vipi?
Yes.
Unaweza tuambiaje kwanza kuhusiana na hilo swala?
Yeah, actually mimi naweza kusema kwamba mashabiki zangu, mashabiki wa Bin Justin, mashabiki wa GA Power Production, mashabiki wa Kaka Jambazi, mashabiki wa GA Power TV na mashabiki wa hizi TV ambazo zimefika sasa hivi muda huu. Naweza kusema kwamba siwezi nikaahidi kwamba sijui siku fulani au labda siku ya event itaingia na kitu fulani. Kwa hiyo wategemee kuona vitu vikubwa. Wategemee kuona vitu vikubwa. Yaani usistuke sijui labda nimeingia na kitu, yani kitu fulani ambacho labda hujawahi kukiona. Kwa hiyo hapa ni big event, ni project kubwa, ni project kubwa ambayo inakwenda kufanyika hapa USA kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa Kiswahili kutokea Afrika, kusikia sijui Kongo wapi na kadhalika. Kwa hiyo wasistuke sana kuona kile kitu ambacho watakachokiona. Kwa hiyo chochote kile, kama ni helicopter ni hiyo, kama ni wanasemaga nini, sijui kama ni punda nini, yani whatever. Kwa hiyo cha msingi tu wa pull up waje kujionea wenyewe. Kitu kama hivyo.
Yo, tulitaka kujua kwamba kuhusiana na umetambulisha new management kwa sasa hivi ni Mitachi Boy na Mastercard.
Yes.
Hivi kwa nini Mastercard na Mitachi Boy? Kuna nini ambacho ulichokiona kwao mpaka Mitachi Boy na Mastercard?
Mimi nataka kusema kwamba unajua sisi tunaangalia upeo wa watu uko vipi, watu wanajituma vipi, ana connection gani kwenye jamii, ana access ya kumfuata mtu na mtu akamuelewa, ana uwezo wa kuongea. Kwa hiyo nafikiri kwa nini Mitachi Boy, kwa nini Mastercard? Kwa sababu ni watu ambao kwanza na waamini, wanajielewa na wanaiweza hii kazi. Kwa hiyo ili uwe GA Power Production, unatakiwa uwe mtu ambaye kidogo unajielewa, unajua kuongea na yani ina maana uko vizuri kwa kila engo. Ina maana sasa hivi naweza kusema kwamba wako full package. Iwe kama hivyo. That's why wako hapa.
Lakini hapo awali nafikiri ulikuwa na management ambayo alikuwa na jamaa fulani ambaye anaitwa Raj bin Raj, lakini hatujamuona hapa kama management team yako.
Yes.
So hapo unaweza tuweka wazi kidogo kwanza kuhusiana na Raj bin Raj.
Kuhusiana na management ambayo ilikuwa before, nahisi jana nilifanya exclusive, lakini sio mbaya kwa sababu tena mmeuliza hiyo swali. Kwa sasa hivi huyo mtu ambaye mnazungumzia hapo Raji, sifanya naye kazi mpaka sasa hivi. Ina maana hawa ambao nawaona hapa ndo official. Ina maana kila kitu ambacho mtakuwa nakiona kupitia hizi peji zetu sijui nini, ina maana tayari zimeshakuwa official. Kwa hiyo masuala ya vitu ambavyo vilivyopita mimi sitaki labda kuvizungumzia kwa sasa hivi. Kwa hiyo ningeomba tu focus na hivi ambavyo viko hapa na tuendelee na mambo mengine.
Ya, lakini ulisema kwamba una managers watatu, hatujaona mwingine, tulitegemea labda atakuwa ni Raji ni Raji, lakini tumeona Mastercard pamoja na Mitachi Boy, labda mwingine yuko wapi na ni nani?
Exactly. Mwingine nafikiria kwamba nafikiri jana nilizungumza hilo, lakini kwa bahati mbaya yupo nje ya state, yupo Paris kwa masuala yake ya kifamilia familia. So unajua mambo ni mengi, vijana wana vitu vingi sana, masuala ya kifamilia, business na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri baada ya miezi mitatu atakuwa amerudi US. Ndio maana hajapatikana hapa.
Yes, tunataka kujua kuhusiana na wewe Bin Justin, sasa mwenyewe msanii, surprise gani ambazo zipo kule ndani ambazo tutarajia kuziona labda?
Ndio. Surprise huwa siwezi kusema kwamba ni surprise gani ambazo labda mtakazoingiza nazo.
Tudokeze hata kidogo ili tupate hata amsha amsha.
Amna, kwa sababu unajua amna, unajua kwa sababu nikisema hivyo nitakuwa sasa nimeharibu kila kitu sasa ndugu yangu. So kwa hiyo siwezi nikasema kwamba sijui kuna surprise gani nini na nini, kwa sababu yaani nitakuwa hivi nimeharibu exclusive. So kwa hiyo nataka iwe exclusive kwa mara ya kwanza December 21. Yaani iwe kwa mara ya kwanza kabisa. Cha msingi watu waje kujionea nitaingia vipi, surprise gani ambayo itakafanyika pale kwenye ukumbi, kwenye show nini. So cha msingi tu ni wao ku pull up. Unajua event ni watu, bila watu hakuna chochote. Kwa hiyo cha msingi ningeomba tu yeyote yule ambaye ana dugudugu yake sijui anataka ajue what's going on, anatakiwa tu afike, a pull up, ticket kama alivyosema ma manager hapa 20 regular, 40 cap na VIP 50. Kwa hiyo tiketi yako ni ya muhimu sana kwenye event hiyo siku hiyo. Ndio kama hivyo.
So na mimi nilikuwa na swali lingine kuhusiana na umesema kwamba mnatangaza wasanii wapya, sijui ni msanii au ni wasanii, asijajua. Lakini nataka nijue kwamba mnawatangaza baada ya EP au mnawatangaza kipindi hichi hapa.
Nahisi hiyo hapo ni issue ya management pia wao wawili kudiscuss au kukaa chini na kuangalia ni wakati gani sahihi wa kuwatoa, kwa sababu unajua kumtoa mtu sio kukurupuka tu waje waondoke mjini tu waonekane. Kwa hiyo nafikiri hapo ni issue zao wenyewe watajua tunamtoa kwa wakati gani, ana project ngapi, afu wenyewe wata approve.
Labda wapeleke kwa Mitachi Boy kidogo tu hiyo swali. Mr. Mitachi Boy, ulisema kwamba unawatangaza wasanii wapya, ni baada ya EP au ni hichi kipindi, na ni wasanii wangapi?
Ya, kama wasanii wapo wengi sana ambao tupo nao ambao tumewaandaa, lakini bado tuna kazi kubwa sana ambayo tupo nayo hii hapa ya EP. Kwa nafikiri tukimaliza EP tutaweka wazi na tutawajuza, mtajua. Nafikiri tukikaa chini mimi na mwenzangu Mastercard tutaweka chini, nafikiri tutawaita tena nyinyi watangazaji au tuseme tu waandishi wa habari, tutawaita kwamba tuna msanii wetu mpya ambaye tumemsajili GA Power Production, tutawaita na tutawajuza. Nafikiri ulimwengu atajua kama production kuna msanii mpya au kuna baadhi ya wasanii wapya ambao wamesajiliwa pale.
Yeah, nafikiri GA Power Production ni lebo kubwa au sio? Lakini vipi nyinyi kama timu waga mnaangalia vigezo gani ili kusaini msanii?
Kwa kuangalia msanii wetu, kwa maana ndo bado ndo tumeanza, na nafikiri tutaikaa chini na tutaangalia vigezo, na vigezo tunavyo, kwa maana tumeshapata baadhi ya wasanii ambao tutakaowasajili kwenye GA Power Production, na tunajua vigezo na masharti huwa huzingatiwa. Wakati wa Mungu ndo waga ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndo waga ni wakati sahihi. Nafikiri siku ikifika tutajua na tutawajuza tu, kwa maana ukisema tutaangalia vigezo vya msanii, nafikiri kila msanii huwa ana vigezo vyake, lakini tunaangalia talent ya msanii, talent yake ikoje, Hapo ndo waga ni vitu ambavyo tunavitafuta sana kwa msanii, na kwa wasanii wetu wote ambao tutakawasajili Gapa Production, tunadili na talent, ana talent ipi?
Na nafikiri hapa Georgia kuna wasanii wengi sana kibao. Vipi tutegemee hapa hapa Georgia, wasanii wa hapa Georgia au nje pia ya state?
Nafikiri haijalishi, so Georgia tu, nafikiri mpaka nje ya Georgia nafikiri wasanii watakuwepo. So Georgia tu, nafikiri wasanii wetu wako tofauti tofauti.
Okay, nafikiri hapa tumefika mwisho wa maswali zetu. Labda mna neno lolote la kuongezea kuhusiana na EP yenyewe ambayo mnayoandaa nyinyi kama GA Power Production?
Ya, nafikiri cha kwanza nitawashukuru sana nyinyi watangazaji wa habari mliokuja leo, mmepoteza muda wenu kwa ajili yetu, so tuseme tu shukrani sana, na mimi siwezi nikana mengi sana ya kuongea, na nafikiri tumefika ukingoni. EP yetu iko vizuri sana na ina nyimbo nzuri sana, tuzidi kusapotiana tu ndo kikubwa sana. Nafikiri Mastercard mwenzangu anaweza kaongea kingine cha kudokeza hapa, anaweza kaongea.
Yes, sie tuende tu kuwakaribisha. Tunakwenda kuwakaribisha kwenye event yetu ambayo tutafanya tarehe 21 Disemba, na vile vile endeleeni kufuatilia TV ya GA Power TV, Kaka Jambazi TV, ili kwamba kama tiketi hazijakufikia unaweza ukazipata. Na maandalizi yetu kabisa yameshashiba, ni wewe tu kupata tiketi yako na kuja kujumuika na sisi siku hiyo ya tarehe 21. Njoo ufunge mwaka na sisi ili usijutie. Asanteni sana na karibu sana.
Labda Bin Justin, una neno la mwisho la kuongea na mashabiki zako kuhusiana na event kabla
Yes, mimi naweza kusema kwamba nazidi kuwashukuru kwa kila hatua ambao wanazidi kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Vingi tumeshaongea, vingi management imeshaongea, pia nishaongea vingi. Cha msingi tu watu wa pull up December 21, funga mwaka na mimi. Nawapenda.